Unakomea njiani, maana unajiuliza nilitoroka nyumbani, nitaenda nifanyeje? Nikienda saa hizi tena wataenda kunikaba. Anabaki kwenye mti anajisomea Biblia, baadaye anarudi kanisani. Unamkuta, umesharudi mtu wa Mungu, nimesharudi. Hata ujui. Hivi kweli huyu mtu asipopata msaada, kama si Mungu tu aliyemsimamia, anaweza kubaki kanisani?
Hawezi.
Hawezi kubaki kanisani. Viongozi tuna jukumu la kulea hawa watu. Wengi wanabatiza kila mwaka, lakini wengi wanatoka nje. Hawakai ndani. Hawakai. Wanaingia kwa mlango wa mbele, halafu wanatokea mlango wa nyuma. Sasa kuna kautafiti kalifanyika miaka ya nyuma hapo. Na kalichukua miaka kama 50, 1965 hadi 2014. Na anasema kwamba inaonyesha kwamba tulibatiza watu zaidi ya milioni 33 kulingana na tafiti za mkurugenzi wa takwimu za kikanisa. Anasema hivi, asilimia 57 walikuwa wanawake, wanaume asilimia 43. Na kati ya hao milioni 13 wamepotea. Tulibatiza 33, si ndio eh? Tunachukulia mathalan, twende hapa kidogo mtusikilizane, kwamba waliobatizwa katika hicho kipindi ni watu milioni 33. Asilimia 57 ni wanawake na asilimia 43 ni wanaume. Na katika hao milioni 13 wamepotea kwa njia mbalimbali. Na zaidi ya asilimia 39 walibatizwa na waliliacha kanisa. Sasa 39 asilimia wameliacha kanisa. Ni kweli walibatizwa. Milioni 13 nao wamepotea. Sasa ukijumlisha hapo utagundua ni asilimia ngapi. Lakini sababu za kuliacha kanisa ni kama zifuatazo. Asilimia 25 wanasema kwamba waliacha tu, wametanga mbali tu, hakukuwa na jambo kubwa. Asilimia 28 wanasema hivyo. Asilimia 25 wanasema ni ukosefu wa huruma kwa waliojeruhiwa. Mimi ni mmoja wa mashuhuda wa watu walioacha kanisa, tena hapo tu mtaa wa Nguriati hapo. Nikiwa ndo nimeenda pale kama chaplain shuleni, nikaambiwa na wazee, "Pastor, tumepata msiba. Oh, kuna muumini wetu hapa, mama amefiwa na kijana wake. Kijana alikuwa mdogo, darasa la 3. Kwa hiyo tunafanya mazishi saa 8. Nikamwambia nitakuwa nimemaliza mambo yangu hapa, lakini hata hivyo naweza nikaahirisha nikaja. Kwa hiyo wakanipitia pale, tukaenda. Tukafanya mazishi. Tukamaliza. Mzee wa kanisa akasema, waumini washiriki tunaomba tukutane pale. Wakaenda hapo pembeni. Lakini kumbe huyu mama alikuwa ameuguza aka katoto, ametumia hadi senti yake ya mwisho. Kwa hiyo usiku, jioni ile kijana wake alipofariki, usiku hawakula. Wasabato wapo. Hawakula. Halafu hiyo asubuhi hakuna mtu aliyejali kwamba amekula nini. Wanakuja tu Wasabato, tunaimba tu parapanda parapanda Italia parapanda, tunajidai, tunatia watu moyo. Kumbe ndio tunapoteza mwingine, tunamuongezea teke la kupotea kabisa. Vilokole vijanja.
Kumbe vimefika pale asubuhi vikaangalia, si unajua wanakuwa kule chumbani vinaangalia, vingine vinapita pita. Na bahati nzuri yule mama alikuwa na kajumba, kana chumba tu na sebule na kajiko nje. Kwa hiyo chungulia hivi, hakuna hata ka kitu kanaonekana labda kuna vimahindi, hakuna. Wanaangalia labda hata kuna vimaharage harage, hakuna. Kikaenda kimoja kilokole. Tena akamwambia mama, pole. Pole. Mungu awe mfariji wako. Lakini kuna chochote humu ndani? Akasema hamna. Akaangalia akafahamu, maana sio muumini wake, si mshiriki wake, si mshiriki mwenzake. Akasema basi pole, ngoja tuone tunachoweza kufanya. Kakaambia walokole wenzake, wakakimbia. Hapo kulikuwa na kagulio fulani, wakanunua mahindi. Wengine kaambiana mlete kuni, wakaleta kuni. Kwa hiyo ile saa 8 sisi tunafanya mazishi hapo. Sasa naona vitu vina, mimi nikajua ni juhudi za Nzengo na nani pale. Oh, maskini. Zilikuwa juhudi za walokole. Zilikuwa juhudi za walokole. Na nataka nikwambie, baada ya msiba, mama wa watu akawa anaenda kwa walokole. Si unaona sasa ameasi. Anaendaje huku sasa huyu? Si ni wa kwetu kabisa huyu. Na kukaa kwenye mabaraza kufuta mtu ameikana imani. Hivi nani alikuwa amekana imani? Waliofuta huyu mshiriki. Nani alikuwa amekana imani? Kanisa ndio limekana imani. Sasa ujue tunaikana imani kwa kutowajali walioumizwa. Amefiwa, hakuna faraja, wanaishia kuja hapo kuimba. Misiba nayo imekuwa na shida. Mwenye mali watakuja pale, maana wanatafuta mchuzi, sio msiba.
Tuwe waaminifu kwa Mungu wa wapi?
Ndio maana mwisho Yesu aliwauliza, hivi ninyi mwanifuata kweli ni waumini wangu au ni kwa sababu ya ile mikate?
Una miaka 2, haijalishi una miaka 5,
Sasa hawa watu wamejeruhiwa, hawafundishwi,
haijalishi
hawajaliwi, hawasaidiwi. Kwa hiyo wengi wamepotea. 25%. Ukipiga hesabu 25% ya milioni 30 zile, utaona ni watu wangapi wameacha kanisa kwa sababu ya kujeruhiwa. Na ishi hapo tu, kuna wengine hawana mavazi. Mume wake aliyemuoa kama ni mwanamke hajali, mama ana hali mbaya ya mavazi. Lakini wengine tuliomo humu kanisani tunabadili mavazi kila asubuhi. Kwenye shule Sabato ana vazi lingine, ukicheza kidogo tu kwenye huduma ana lingine, akienda kwenye lanchi kuja kufunga Sabato ana jingine, na anamuona huyu wala
simuoni nani? Mfalme huyu alipenda sana
kwa watu nafanana na mvuvi anayevua kijinga, anaweka kwenye limfuko lililotoboka toboka. Wengine anasema waliacha 19%, anasema nimeendelea kushindwa mimi mwenyewe tu, 19% angalau. Alafu mwingine 18% wanasema sikuona kama mimi nimekuwa sehemu yao. Yaani nilikuwa sehemu yao wakati wa mkutano. Ulipoisha mkutano nikaachwa mpweke peke yangu. Nikaona mimi nadhani sio ndugu yao. Akaacha imani. Wengine wanasema kudumu katika vijimambo vidogo vidogo. Yaani ndio hivyo vya kusengenyana sasa. Mtu anakuja na kipara chake anasema kichwa chenyewe. Kichwa chenyewe. Angalau hata angekiacha na nywele, angekiacha kichwa chake na nywele. Wewe utadhani boga, kichwa chenyewe kama boga. Anasikia vijimambo vidogo vidogo tu. Mtu anaacha. Ni kweli amevaa wigi, lakini umemsaidiaje ili ajitambue aachane na wigi? Unakaa unasema wigi tu. Amekuja na heleni ndio, maana ni mwongofu mpya, hajaelewa mambo mengi, hajafundishwa. Mama Heleni kafika.
Vijimambo vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu. Mapambano kati ya kusanyiko, ndio hayo mamigogoro sasa. Kutopendana kati ya muumini na muumini. Unakuta muumini mpya naye anasikia unavyomzungumza huyu mwingine kabisa, yani mnamtafuna maneno mpaka anasema hey, nimekosea mlango. Anarudi, anarudi. Hao ni 13% wameacha kanisa. Wengine utovu wa maadili kwa washiriki. Yaani ni kama yule ambaye tulifanya shule ya Sabato mahali fulani vizuri sana. Mkurugenzi wa shule ya Sabato akasimama hapo. Jamani watu wa Mungu, Sabato ya pekee leo, Sabato ya wageni. Karibuni sana wageni. Tunavyojua kuongea kwa mbwembwe. Kweli bwana. Tumejitahidi kuingia huko mpaka huko kwenye mamitaa mabaya mabaya, wadada wanaojiuza. Amekuja
Katika nyumba ya
dada mweupe hivi mrefu, mzuri, mrembo. Kumbe mkurugenzi huyo wa shule Sabato anaposema, jamani, mnasemaje jamani? Anapiga jicho. Jamani mnasemaje? Anapiga jicho. Mchana pale baada ya huduma tukaenda kula chakula kwa mchungaji. Na yule mgeni yule kwa sababu alionekana special mno, na baada ya mahubiri alijitoa. Kaenda kala hapo, akaanza topic. Baba mchungaji anazungumza na mchungaji mwenyeji wa mtaa. Ninaomba kuwa mtoto wa hapa. Sitaki kurudi kwenye yale mambo. Kwa kuwa nimeona hapo na mabinti zako, na mimi nitakuwa mmoja wa mabinti zako. Mchungaji hakuona shida, akasema karibu mwanangu. Jioni ile wamemaliza kufunga Sabato, akaenda kwa baba mchungaji akamwambia, baba mchungaji, samahani, naomba nikimbie kidogo nikalete vitu vyangu, nilete nguo zangu, maana nimekuja tu hivi. Akasema nenda mwanangu, jitahidi sasa usichelewe. Akaenda. Anakata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakutana na mkurugenzi wa shule za watu. Sister, mambo poa. Yaani wewe ase umefanya roho yangu itoke kabisa. Sasa si mdada wa watu hata kule ndio tu amehubiriwa hubiri moja tu hapo. Kakamwangalia, kakamkumbuka. Ndio alikuwa anapiga porojo pale kwenye shule ya Sabato pale. Akasema hata mimi roho yangu. Anakakabakaba kanataka aende, anakamwambia subiri basi tuongee ongee. Akamwambia sasa kaka, mawasiliano mbona yapo? Sichukua tu namba ya simu taongea, sababu kwanza sasa hivi ni jioni.
Kabisa akafanyaje? Akamtoa.
Ah, basi nipe namba. Kaandika namba.
Baada ya hapo
Binti wa watu akaenda. Hakurudi.
akaenda wapi?
Hakurudi. Kule nyumbani wakaanza kuwaza kusema, hey, si ndio yale? Huyo unafikiri huyo alikuja tu hamna kitu, wale sio rahisi kuruja. Basi wakalala. Alfajiri saa 11 asubuhi, mchungaji akiwa hapo sebuleni kwake anajisomea somea. Hodi. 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 Karibu. Kaenda kufungua mlango namna hii. Si ndio yule binti?
Wageni kuifanyia kanisa wali
Alafu sasa hasalimii wala hasemi chochote. Anachofanya analia. Mchungaji, mchungaji, uliona itakuwa vizuri sana. Mimi niko hapa kanisani, ile vijana wako ni faida, si ndio eh? Si ndio? Si ndio mchungaji? Si ndio? Anagombana na mchungaji. Hii mchungaji hajui kesi gani inaendelea. Sema ungeniacha tu huko, ungeniacha tu huko, mimi ungeniacha. Mchungaji kwa hekima akamwambia, mwanangu, pole. Naona moyo wako una uchungu mwingi. Hebu kaa hapa kwenye sofa.
Kuendelea na nini?
Lia. Ukitulia Utaniambia kilichokupata mwanangu. Akaenda mzee chumbani huko, aache kwanza mtoto wa watu alie. Alivyorudi akawa amewaambia na wazee baadhi wakawa wamekuja, ndio kikaelezwa hicho kisa. Akasema yule kijana aliyekuwa pale mbele wakati wa asubuhi yule anafanya hivi anafanya hivi, hamfahamu jina. Ah, ni fulani. Wakamuita. Ndio anasema shetani alinipitia. Yule kijana anasema shetani alifanya nini? Alinipitia. Lakini nataka nikwambie, binti wa watu kwa hasira akasema mimi siwezi kukanyaga kwenye ile kanisa, akaondoka. Sijui kama alishaongolewa kwingine. Nani kampoteza? Ukosefu wa uadilifu ndani ya kanisa. Kabinti kaliko yakimbia mabaya ya zinaa kanatongozwa humu humu kanisani na wapima oi tuliambiwa jana, na wakati ya mikia kondoo amekuwa na limukia likubwa wanakata. Wakati tunatawanyika, dada Joy, kuna jambo fulani pale ofisini. Binti wa watu ameambiwa na kiongozi hapa ataacha kuja. Sana aenda pale ofisini anaambiwa sasa mimi moyo unazimia. Ni mambo ya kawaida tu humu ndani, huwa tunataka sana sisi kwa sisi. Umekuwa damu ya Yesu wewe. Kwa hiyo wameacha kanisa kwa sababu hiyo. Utovu wa maadili kwa viongozi, msukumo wa familia na marafiki. Familia inamwambia acha imani, na kwa sababu hana mlezi, hana wa kumtembelea, shemasi yupo tu jina, mkurugenzi wa shule Sabato na viongozi wote wa shule Sabato, washiriki sijui nani, utandaji, uinjilisti, wote wapo tu pale jina. Nani atajua changamoto ya kwamba anagandamizwa nyumbani? Tabaka la rangi, utamaduni na ukabila. Wengine ukabila nao wanafanya kuwa dini humu kanisani. Ukabila. Yaani kabisa ukabila unazungumzia kanisani humu. Labda kama hujasoma vizuri Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi 12. Kwa kila kabila, lugha na jamaa. Ujumbe wa malaika watatu ni kwa kila kabila, lugha na jamaa. Tukishaingia humu kanisani hakuna cha Usukuma, hakuna cha Ukuria, Ukwere, sijui na nini, hakuna. Wote ni wa Kristo na kabila lao ni wa Kristo. Hata uchitamu mimi ni chikaka mwamba masika chiganga dunya humu. Haya, wengine akasema wameacha kanisa kwa sababu ya uchache wa rika lake, mitazamo ya kisheria. Wengine mchungaji wake ni dikteta, anamwona dikteta, mchungaji ni mkali, yani ni mkali, hajali. Kwa hiyo mchungaji basi kanisa limefanya kidogo kuwasaidia maskini, halifanyi chochote. Mwingine anasema nimetoka kwa sababu ya kutoamini baadhi ya mafundisho. Kwa hiyo ukija kujumuisha hizi asilimia hakuna anayebaki, mpaka zinadai wale wote milioni 33 wote wameisha, hakuna aliyebaki. Na ndio maana hata hapa nimewauliza nani muumini mpya amepatikana? Rafiki mmoja tu hapa aliyekuwa ameshikilia kamera hapa. Waliobatizwa mwezi wa tano tu, wa tano mwaka huu kwenye makambi haya hayupo. Wamebaki, tumebaki sisi akina Shiganga Dunya, Mwamba Masika ndio tumebaki, wale wale wa zamani. Sasa tunafanya nini? Viongozi, hili lazima tuliangalie sana. Na walipoliacha kanisa wamefanya kitu gani? Wanasema asilimia 40 wa walioliacha kanisa, anasema hakuna hata mtu aliyenitafuta. Asilimia 40. Asilimia 19 anasema mshiriki wa kanisa alikuja kunitembelea angalau mara moja, mmoja tu. Na asilimia 17 anasema mzee wa kanisa alikuja kunitembelea. Asilimia 15 anasema mshiriki wa kanisa alinipigia simu angalau mara moja tu. Na asilimia 10 anasema Waadventista aliwasiliana na mimi, mtu mmoja Mwadventista. Mchungaji alikuja kunitembelea, asilimia 9 hao. Asilimia 6 anasema mchungaji alinipigia simu au aliniandikia barua pepe. Waandishi mwingine anasema Mwadventista mmoja, asilimia 3 anasema alinitembelea. Kwa hiyo ukiangalia unabaki kusikitika. Lakini niwaombe jambo moja kwamba tunatakiwa kujua uzoefu wa muumini mpya, kwamba ana changamoto nyingi, anajihisi kana kwamba yeye sio sehemu ya familia ya kanisa pale asipojaliwa. Na mara nyingi tu tunakuwa wazuri kwenye mikutano kama nilivyosema, lakini tunakuwa wakatili sana baada ya mikutano kumalizika. Hajui namna ya kukaa kanisani, amekuja akakaa kule nyuma, wengine amekaa kule mbele. Wewe, nakwambia wewe huelewi nini? Anakuja kwa hofu nyingi, anakaa pale mbele. Unafikiri akiondoka kwa hayo maneno makali anarudi? Itategemea. Anaweza kaona kumbe kule nilikuwa naambia tu na karafiki kangu na niwibaga malimbegane kwa utaratibu, na tena anajibu na yeye yaya na tenene Johnny kwa uzuri. Alafu wewe hapa mkali, nani anabaki? Sasa hawa waumini watoto wa Mungu wanahitaji uvumilivu na kusaidiwa ili kubadili mtizamo waliokuwa nao kuingia huu mpya ambao sasa ndio waumini. Kwa hiyo wanapitia uzoefu mgumu sana. Wengine wanakata tamaa haraka. Sasa niwakumbushe Yesu alisemaje? Yohana 15:16. Tamanio la Yesu anapowatafuta hao watu wote, tamanio lake ni hilo hapo.
15:16.
15:16 Yohana,
Si ninyi mlionichagua mimi,
Sio ninyi mlionichagua mimi. Yaani Yesu anasema sio sisi tuliomchagua yeye,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
Yeye ndiye anatuita kila mmoja.
nami nikiwaweka mwende mkazae matunda,
Nikishawaita, nikishawachagua hivyo, mkazae matunda. Na hayo matunda
na matunda yenu yapate kukaa,
Hebu rudia hiyo.
na matunda yenu yapate kukaa,
Yaani nimewachagua mimi mzae matunda. Yesu anasema na hayo matunda yafanyeje?
yapate kukaa,
Yakae. Yakae. Hata kama wewe una mwembe, kila ukitaka kuweka watoto wote hakuna maembe kila mwaka, bado unabaki kuwa mti. Si heri uwe kuni, unauondoa. Yesu anasema sisi ametuweka kama miti tuzae matunda, si tu kuzaa, hayo matunda yadumu kuwepo.
ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Oh, mmesikia hiyo kitu tayari? Kumbe ni kizuizi cha maombi tayari. Unaomba muda mrefu hujibiwi, kanisa linataka litamani livuke kitu fulani, haliendi kwa sababu linaleta watoto wa Mungu, linatumia gharama kubwa kuhubiri, matokeo yake hawakai, wote hawapo, wamebaki akina Shiganga Dunya. Na kwa vile wamebaki hao, Mungu anasema hata hayo maombi hajibu. Uone inavyokuwa dhambi ya kanisa. Jambo likiendekezwa ambalo halileti uongofu kwa kanisa, hiyo dhambi inageuka. Hata kama ilikuwa ya mtu mmoja aliyesababisha kanisa zima lisifanye mahubiri, inakuwa dhambi ya kanisa na laana inakula kanisa zima. Kwa hiyo tunashindwa kujibiwa.
Yesu anatamani kwamba kama wanafunzi wake tuzae matunda na kuyatunza hayo yaliyopatikana. Na anasisitiza kabisa kwamba lazima tutekeleze agizo la utume. Hebu Mathayo 2:42. Hivi Matendo 2:42. Matendo 2:42. Unajua 2:42.
2:42. Maandiko matakatifu yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Baada ya kwamba Roho wa Mungu ameshuka juu ya wanafunzi wa Yesu, wakawa
na katika ushirika
wakadumu katika mafundisho ya mitume, mafundisho ya mitume.
na katika kuumega mkate na katika kusali.
Katika ushirika, yani wako pamoja, kumega mkate wako pamoja, katika kusali wako pamoja,
Na katika kusali.
Na katika kusali. Endelea kidogo.
Fungu la 43, kila mtu akiingiwa na hofu ajabu nyingine ni ishara
Ajabu nyingi na ishara
ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
zikafanywa na mitume.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
Wote walikuwa kitu kimoja.
na kuwa na vitu vyote
Hata vitu vyao havikuwa tena na ubinafsi.
kishirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo.
Hayo ni matendo makuu pale tunapokubali kwamba yeye aliyetuita anaweza kutusaidia kufanya kazi yake kwa uzuri. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yesu aliagiza ndiyo katika Mathayo 28:19 na 20, na anatangaza kwamba katika mbinu yake ametuambia jambo kubwa ni kuwafanya kuwa wanafunzi. Yako mambo makubwa matatu. Enendeni, mnaenda, mkawabatize, ndiyo tumebatiza, na kuwafundisha. Sasa kipi kinapungua? Kazi kubwa ya kila kanisa mahalia ni kuwafanya hawa waumini wapya kuwa wanafunzi. Wanapokuwa wanafunzi, maana yake mafundisho yanaendelea. Jamani, waliowaamini zamani zamani kidogo, watu walikuwa wanashindwa kurudi kufunga Sabato.
Walikuwa
Mchana walikuwa warudi kwa mafundisho.
wanarudi.
Tulikuwa tugawani vikosi kwenda kushuhudia.
Tulikuwa tunaenda
Leo wapi?
chari.
Tuko salama kweli? Viongozi tuko salama? Unajua sasa hivi kuna kitu fulani kanaingia. Si vibaya kujenga vizuri, lakini inapofika hatua tunakuwa kama wanafunzi wale wa Yesu. Jioni jioni wanamuonyesha Yesu, wanamwambia angalia hekalu linameremeta na rangi zake nzuri. Na Yesu anawaambia hilo halitasalia. Halitasalia. Kama makanisa tutabaki na kujivunia uzuri wa makanisa, tusifanye kazi hii Yesu ametuambia kuwalea na kuwatunza waumini. Eti marafiki zangu kwaya kutoka kule Geita, mtakuwa na furaha gani sasa kuimba tu kwenye effort, mmeimba mmeimba, alafu mkirudi kwenye hiyo, mkishaondoka mkirudi hakuna hata mmoja wakati mnaimba ameongolewa, amebaki kanisani, hayupo. Si ni kulia kabisa. Sisi tuwafurahia tu. Hey, watu wa siku hizi unafikiri wanashika imani. Mimi nitoe kabisa niseme ukweli kwamba kuna mtu alijali sana baada ya kuongolewa kwangu. Ananitembelea, hata simu hazikuwepo. Tulikuwepo vile vinini vile vilikuwa na mkonga hivi. Siemens. Visimen, baadaye vinani vile Vinokia vikaja angalau nafuu nafuu. Yaani mtu kwanza akiweka vocha 1000 hata dakika haishi. Sasa hivi mna mabando. Shilingi 500 unapata madakika ya kutosha. Shilingi 1000 unapata dakika za kutosha. Lakini zinatumika kwa jambo gani? Japo twaimba hapa wimbo 100 vizuri, kuwatafuta wasioweza kuomba.
Wamrejee Yesu. Nitakwenda tafuta.
Najua haya, karibu wewe siku ya hapa anatufundisha.
Hey. Akina mama nao kwenye shule yao ya Sabato, Sabato maalum ya akina mama. Walio kifoni nenda waponye. Hey, tunaimba vizuri. Mungu atusaidie jamani. Bwana leo kengele igongwe. Kama nahisi muda umeisha. Haujaisha kweli? Bado dakika 4. Saa 4 na dakika 4. Oh. Muda wangu umeisha bana. Leo timekeeper anajua alikoenda. Lakini sasa nimalize kwa kusema hivi. Ninyi mwaione hiyo changamoto tunaitatuaje?
Zawadi imewapita. Mwenye wimbo
Tunabatiza wengi ndio, halafu hawakai.
karibu dada.
Tumepungua wapi? Kufundisha. Watu wakirudi kanisani kwa uzoefu wa sasa, waimbaji wako hapa wanafanya zoezi. Haleluya. Ha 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 ha. Twende. Ha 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 ha. Wako kwenye zoezi Sabato. Na wasio na interest ya kuimba wako kwenye darasa gani? Siku ya kwanza anaweza kaja, siku ya pili tena tarudi, siku ya tatu atasema nafuu hata nikilala. Matokeo yake mafundisho mchana feli kabisa, hakuna. Wewe sikiliza, shabiki wa Yanga ana rafiki yake mwana Yanga, tena hata akijua huyu mwenzangu hana tisheti nitakununulia, anamnunulia tisheti kanisani. Unajua Mungu hakatai sisi kuwa na marafiki huko, lakini huo huo urafiki ndio maana ameita wanaume na wanawake. Wengine walikuwa walevi, wengine ndo tulikuwa wazinzi, wachawi, nani tulikuwepo. Lakini Mungu aliona tunavyochakaa kule kwenye uchawi na tunavyochakarika kule kwenye uzinzi na maneno yetu tunayotumia mpaka mtu anakubali, anataka kitumie kinywa hicho hicho kilichokuwa kinabugia mapuya, mbege na gongo, hicho hicho kinywa kimsifu nani? Yule yule ambaye alikuwa wa namna ya ajabu ajabu kule, atumie hicho kipawa sasa kuwaongoza wengine kumjua nani? Yesu. Lakini hatufanyi, twazidiwa na wana wa ulimwengu. Sijui kama kauli ya Yesu ina usahihi kwamba wana wa dunia wana hekima kuliko wana wa nuru. Shetani kila siku anateka watu kwenye mitandao, anateka watu kila mahali, kila mahali. Sisi tulipoambia jamani tunaanza kutumia Facebook, tunasema hey, huko 666. Halafu huko yani watu wana mapicha mabaya, mtu amepiga likalio hivi, wanaonyesha tu mapicha mabaya. Ilipokuja YouTube na yetu tukasema bado ni mbaya, mapicha ya uchi. Wakajaza ya uchi wana wa dunia, maana wana wa nuru hawakutaka kutumia YouTube. Wana wa dunia wakajaza kwenye Facebook jumbe zisizokuwa na maana. Wana wa nuru wanasema namba 666. Tutapigwa. Mimi nawaambia, tusipojali kazi Mungu ametuwekea duniani, kuwalea na kuwatunza waumini, sijui kama utabaki salama. Na na hakika tu kwamba hakuna atakayekuwa salama kama hatujali jambo hili. Mungu awabariki. Sawa, muda umeisha, tusimame. Na dakika 20. Oh, sorry.
Kumbe dakika 20. Sasa kweli dakika 20. Nani ana swali? Nani ana swali? Umenipoteza? Unaona sasa. Unaona sasa leo umenifanyia surprise. Mimi nashangaa mbona mtu hakuna swali jamani. Mimi binafsi ikiwa na wewe basi unaona Mungu akusaidie kwamba kweli tumepoteza lile ambalo Mungu ametuitia. Na inaumiza sana kuwapoteza waumini na tulitumia gharama ni kana kwamba hatujui tunafanya nini. Ni kweli ulimwengu na namna zake zinawavuta watu na kuwaondoa, lakini lazima tungetumia kila nafasi kuhakikisha wanabaki vizuri kanisani. Tusimame tuombe. Mungu atusaidie. Tuombe. Baba Mtakatifu, kazi yako ambayo ingefanywa na malaika watakatifu umetukabidhi wanadamu wote tunaokuamini, na hasa kanisa lako la Waadventista Sabato. Tunaomba Baba utuhurumie kwa kutokujali kwetu. Huenda tumekuwa na kiburi cha kujua ya kwamba sisi Yesu akija tuna tiketi ya kwenda, lakini tutazame hapa. Wengine tunaishi jirani tu, jirani ni watu wasio Waadventista Sabato, na wala hatuwashuhudii, japo twatamka kwa vinywa vyetu enendeni, twashindwa kwenda. Hata tukiwaleta humu kanisani twatumia muda mrefu kumpata mwongofu mmoja, alafu akiingia humu kanisani twamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Utuhurumie Baba, kwa kuwa akina baba akina mama tumesimama hivi kwa miguu yetu, vijana kwa wazee, tukiomba Mungu tusaidie. Tafadhali tupe uwezo wa kubadilika kupitia Roho wako Mtakatifu. Kila mmoja awe na mzigo wa Roho na kuzijali na kuzitunza, ili ukija tufae kwa uzima milele. Tubarikie kwa kipindi kinachofuata katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.